Karibu tena kwenye kipindi chako cha kilimo na mifugo kutokea Israel. Mimi naitwa Abasi Alfani au unaweza ukaniita Bwana Shamba. Instagram natumia abasi_alfani. Katika mada ya leo ya kipindi chetu, mtu ulikuwa ukijiuliza nifuge nini kati ya hawa kuku wawili? Nifuge kuku wa nyama au kuku wa mayai? Hapa namaanisha broiler na layer. Sasa leo nilikuwa nakutana na ndugu yangu Bwana Remi, yeye akisimamia upande wa layer, mimi nikiwa upande wa broiler. Utaangalia je, ni kitu gani utaweza kufuga, kwa sababu kila mtu atavutia upande wake. Ilikuwa ni nzuri sana, usiache kuiangalia hiyo. Lakini pia vile vile kwenye Msema ilikuwa ni hatari sana, maana nilimkabidhi ndugu yangu ni Mfilipino anaitwa Lorioso.
Hello, welcome to Bwana Shamba channel, and today you're with Glorioso. So today we're gonna asking people where is Israel located. Stay tuned.
Alikuwa anapita na kuwauliza watu wako Israeli, je, wanajua Israeli iko kwenye bara gani na ni lugha ngapi au ni lugha gani na gani ambayo inatumika hapa Israeli. Wengine wamejichanganya, walikuwa hawaelewi hata Israeli iko bara gani.
You have an idea where is Israel can be located, at what continent?
I don't know.
Kwa hiyo stay tuned, kaa kwenye kipindi chetu utapata vitu vyote hivyo vizuri. Ila mtanange wa broiler na layer ni hatari sana. Team broiler msiniangushe. Kabla tujaendelea na kipindi chetu, kumbuka kusubscribe channel hii hapa, ambapo kila siku ya Jumamosi huwa tunakurushia kipindi ambacho kina mada ya leo pamoja na Msema. Bila kusahau katikati ya wiki huwa tunarusha kipindi cha Kiulizo Time, ambapo tunajibu maswali ambayo yamekuja kwenye comment au kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Kwa hiyo wale mliotuma maswali yenu, msiwe na wasiwasi, maswali yenu nitayajibu kupitia Kiulizo Time, lakini pia endeleeni kutuma maswali mengi sana ili nitengeneze vipindi vingi vya kuyajibu maswali yenu. Twende tukaone mada ya leo ilikuwa vipi. Katika mada ya leo tutaenda kuzungumzia kitu kimoja ambapo umewahi kujiuliza, labda ulikuwa una swali kwamba kati ya broiler au layer unataka ufuge nini, au ni kitu gani ambacho unaweza ukafuga na kikakupa faida. Mimi binafsi nakwambia fuga broiler.
Hapana, fuga layer.
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.
Naam, layers ni ya aina ya kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya kuzalisha mayai. Hawa kuku wanafugwa kwa muda mrefu kidogo kuliko wale wanaozalisha nyama ambao tunawaita broiler. Layers wanafugwa pia katika hatua tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba wanaanza katika hatua ya ukuaji wa kwanza kabisa wakiwa ni kifaranga mdogo, hatua ya kati kuku anayekua, na hatua ambayo kuku anataga. Na kila hatua ina mahitaji yake kutokana na mazingira, nafasi walipo na hata chakula ambacho wanatakiwa wapewe. Lakini layers ni kuku ambao tunawafuga kwa wawe na ukuaji wa usio wa kasi sana, ili waweze kufikia umri na uzito ambao ni mzuri kwa ajili ya utagaji. Layers wanafikia umri wa kutaga wakiwa kuanzia wiki 18 au wastani wa miezi 5. Sasa leo nataka nikueleze ni kwa nini wewe kama mfugaji uchague kufuga layers badala ya broiler.
Kwa upande wangu mimi nitakuja kukuelezea kuhusu broiler, ambapo broiler ni aina ya kuku ambao ni kuku wa nyama, wengi tunawajua wakiwa na rangi nyeupe, na kuku hawa wanaanza wakiwa wadogo, wakiwa vifaranga, na kufikia wiki 6 hadi wiki 8 wanakuwa wameshakuwa wakubwa na wanafaa kuuzwa na wanafaa kutumika kabisa. Hivyo leo mimi nitaenda kukuelezea ni kwa nini wewe unatakiwa ufuge broiler na sio layer.
Sababu ya kwanza ambayo nakushauri kwa nini uchague kufuga layers badala ya broiler ni gharama za ulishaji. Layers ni kuku ambao tunawafuga wafikie umri wa kutaga wakiwa na uzito mzuri. Hatulengi kwa ajili ya kwamba watoke haraka kama ilivyo kwa broiler. Kwa hiyo chakula ambacho wanakula layers ni kile chakula ambacho hakina protini nyingi na wanga nyingi ukilinganisha na chakula ambacho wanakula broiler. Na kama unavyojua kwamba gharama za chakula, protini inapokuwa nyingi kwenye chakula ndio jinsi ambavyo gharama zitakuwa ni kubwa, kwa sababu vinilishi ambavyo vinachangiza kuwepo kwa protini katika chakula ni gharama sana. Kwa hivyo kwa chakula tu nakushauri kwamba chagua layers badala ya broiler.
Ya, kama kawaida mimi nilishakwambia toka mwanzo, fuga broiler. Na pointi ambayo mimi nasimamia, pointi ya kwanza ni pointi ya magonjwa.
Ambapo ukiwa na broiler unawafuga kwa muda mchache ambao nilikwambia ni kama wiki 6 hadi wiki 8, ambapo kwa broiler ukiwafuga wiki 6 hadi wiki 8 kupata magonjwa ni ngumu sana, kwa sababu ukikaa na kuku sana ndo jinsi anavyopata magonjwa. Sikushauri ufuge layer kwa sababu utakaa naye wiki hadi 72 huko. Wiki hizi zote kuepuka magonjwa ni ngumu sana, tofauti na ukifua unafuga kuku wako kwa wiki 6 hadi wiki 8 unawatoa kusudi yale magonjwa yanakuwa hawezi kupata magonjwa kwa haraka. Na pia tukisimamia hapo hapo kwenye magonjwa, ukienda katika gharama za chanjo, broiler hawana gharama kubwa ya chanjo, kwa sababu kwa mfano labda ni chanjo ya kideri ambayo ni chanjo ambayo inahitaji uifanye mara kwa mara. Ina maana kwa broiler utaifanya kwa muda mfupi, kwa sababu baada ya muda mfupi unawauza. Lakini pia vile vile ukienda kwenye chanjo za ndui au tunaita poxi, chanjo kama hizi chanjo inafanyika siku ya 42. Sasa ukizingatia katika siku 55 kuku wako wa broiler utakuwa umeshawatoa. Kwa hiyo hii chanjo wewe haitakuhusu. Kwa hiyo itakuwa imepunguza hata hizi gharama za chanjo.
Jambo la pili ambalo nakwambia kwa nini sasa nakushauri ufuge layers badala ya broiler ni swala la soko. Layers soko lake ni kwamba unasubiri kwanza kwa muda kidogo, kwa sababu kwa hiyo miezi 5 utakuwa uzalishi chochote, unawalisha lakini unasubiria soko. Lakini pale ambako soko kuku ataanza kutaga mayai, hayawezi kutegemea na mabadiliko ya soko ya ghafla, labda soko la mayai limekata au nini, kwa sababu mayai unaweza ukayatunza bila kuharibika, yanakuwepo tu muda mrefu, tofauti na broiler. Broiler ambayo inakuhitaji kwamba unapomzalisha lazima uwe unajua ni nani atanunua, ni bei gani unamuuzia nani na ni wapi. Hiyo inakupelekea kwamba ujue kwamba unazalisha kiasi gani, kwa sababu kama soko huna uhakika wa soko, sasa ina maana utapata hasara. Unaweza ukazalisha labda nimetoa broiler 500 alafu tayari sina soko, unaendelea kuwafuga zaidi ya wiki 8, 9, 10, wale kuku wanaendelea kula, na kama unavyojua broiler wanakula sana. Sasa hiyo ni hasara, kama kwa mfugaji ni hasara kubwa sana. Lakini kwa layers unaweza ukaamua ukatunza mayai, lakini changamoto ni kwamba bado wale kuku watakuwa wanaendelea kula, lakini afadhali kuliko ambavyo ni kwa broiler. Kwa hiyo kwa swala la soko tu, layers ni rahisi sana kuhimili soko kuliko broiler. Fuga layers.
Ndugu yetu bana alikuwa anatushauri tufuge layer pasina kujua kwamba mtaji unaoanza kufuga nao broiler au unavyoanza kufuga kuku wa nyama, mtaji wake sio mtaji mkubwa sana, unahitaji tu mtaji mdogo. Na pia vile vile broiler unaweza ukaanza kufuga kwa kuwaangalia kwanza, ambapo tunasema hapa tunazungumzia elimu ya kufugia broiler, sio kwamba ni elimu kubwa sana. Unaweza ukaamua hata uanze na broiler wako 50, baada ya muda utapata experience kwamba broiler wanafugaje. Kwa hiyo mtaji wa kufuga broiler ni mtaji mdogo, ukizingatia hata broiler wanaweza wakakaa kwenye banda moja, kwamba wakiwa wadogo wamefika umri wa kati na pia wamekuwa wakubwa, banda ni hilo hilo. Tofauti na ndugu yetu ambapo kwenye kuku wake wa mayai vifaranga atawaweka sehemu yake, atakuja wale wanaokuwa ataweka sehemu yake mpaka wanapokuja kutaga mayai aweke sehemu yake. Wakati huo mimi nitakuwa sina tatizo kwenye broiler wangu, atakuwa amekaa kwenye banda moja, mtaji mdogo, alafu nakula mafao katika siku chache.
Sababu ya tatu na ya msingi sana ambayo inanifanya nikwambie ni kwa nini ufuge layers badala ya broiler ni swala moja linaitwa faida ya muda mrefu. Una kuku wako wameanza kutaga. Pale ambapo wameanza kutaga, ina maana unawafuga zaidi ya mwaka, unakula faida tu. Kila mwaka tu unauza mayai, unauza mayai na kuku anaendelea kuishi. Kwa hiyo gharama zako ni kwamba unakuwa unawalisha, na kwa sababu unauza mayai, ina maana gharama za ulishaji na matunzo kama hivyo, chanjo na vitu vingine ambavyo vinahitajika, zote ni kama kuku mradi unajiendesha, kwa sababu tayari unauza mayai, mradi unazalisha. Na mwisho wa siku wale kuku ambapo watafikia kipindi ambako hawawezi kuendelea kutaga tena, wale kuku pia utawauza kama nyama. Kwa hiyo faida ya kufuga layers ni kubwa, kwamba wewe utapata profit kwa muda mrefu sana kulinganisha na mtu ambaye anafuga broiler. Akiwatoa wametoka, ukiuza ameuza, hakuna kwamba ameacha yai au ameacha nini. Kwa hiyo hiyo nakwambia kwamba fuga layers badala ya broiler.
Lakini pia katika pointi yangu ya tatu au pointi yangu ya mwisho au kete yangu ya mwisho kwa broiler ni kwamba faida yake unaipata kwa haraka, tofauti na layers. Ukiwa unafuga broiler au tunasema kuku wa nyama, faida yake inakuja haraka sana, ambapo nimekuambia ni ndani ya wiki 8 hadi wiki 6 unaenda kuwauza na faida itakuja haraka. Amejitetea kwa kusema kwamba utapata hasara ukikosa wateja, lakini mimi nakushauri kwamba wakati unafuga broiler wako au unafuga kuku wako wa nyama, unaweza ukatafuta store ambayo wewe mwenyewe unaweza pia ukawa unauza nyama. Ina maana ukiwa na store unayouza nyama, ina maana hata kama wamefikia umri alafu wamekosa wateja, moja kwa moja unaweza ukawachinja kuku wako ukaweka kwenye mafriji alafu ukawa unauza. Kwa hiyo kuku wa nyama au tunasema broiler wana faida ya haraka tofauti ukiangalia na layers. Mimi nakushauri nenda kafuge broiler.
Bwana, kama tulivyosema na kama ulivyoona, tulikuwa tuko kwenye majadiliano ambapo mwenzangu alikuwa anasema kwamba kufuga kuku wa mayai au tunaita layers ni bora zaidi kuliko kufuga kuku wa nyama ambao ni broiler. Mimi nikakwambia ni bora ufuge broiler, yeye akakwambia ni bora ufuge layers. Kwa hiyo all in all utakuja utagundua bana vitu vyote ni bora. Ila sasa wewe unataka ufuge nini? Swali lako bado hatujalijibu. Ili tulijibu swali lako itabidi uzingatie mambo matatu ili sasa ujue ni kitu gani unaweza ukakifuga, maana broiler ni bora na pia layers ni bora. I say ni mambo gani ambao wanaweza wakazingatia labda ili achague cha kufuga mtazamaji wetu?
Jambo la kwanza, inabidi uzingatie ujuzi ulionao katika taaluma ya ufugaji wa kuku. Kwa maana kwamba ukiangalia kwa mfano, kama umefuatilia vizuri, ukiangalia vizuri kwamba ufugaji wa kuku wa mayai ni kwamba unahitaji angalau uwe na uzoefu wa vitu vingi. Ukiangalia uweze kubalansi mwanga, joto, uweze kubalansi mahitaji yote ya kuku, kwa sababu wale kuku wanafugwa katika hatua ambazo ni tatu, na kila hatua ina mahitaji tofauti na hatua nyingine tofauti na ilivyo kwa broiler. Kwa hiyo ujuzi wako pia utakufanya wewe uweze kuchagua ufuge kuku wa mayai au broiler. Kama unaona ujuzi wako kwamba ni mdogo katika ufugaji wa kuku, ni bora ukachagua kufuga broiler, kwa sababu hautokuwa na vitu vingi sana vya kusumbua kuviangalia kwa umakini kama ambavyo itakuwa kwa kuku wa mayai.
Na pia vile vile katika kitu cha pili ambacho unatakiwa uzingatie ili uchague kwamba ni kitu gani unakifuga kati ya hivyo vitu viwili tulivyovitaja hapo juu ni kwamba mtaji ulionao. Kama nilivyokuambia kwamba mtaji wa broiler sio mkubwa sana kama utakavyohitaji mtaji wa kuku wa mayai. Hivyo basi lazima uangalie pia mtaji wako ulionao ni mtaji kiasi gani, ambapo ndo utadetermine kwamba wewe unachagua kitu gani cha kufuga, aidha ufuge broiler au layer, kwa sababu vyote hivyo ni bora. Na kikubwa na pointi ya mwisho ambayo ndo kubwa zaidi,
Swala la soko. Soko ni kitu kikubwa sana ambacho unatakiwa ukijue. Una mbinu zipi za kukabili soko linalokuzunguka. Haijalishi unafuga kuku wa mayai au unafuga kuku kwa ajili ya nyama. Kama unafuga kuku kwa ajili ya nyama na mazingira uliopo ni kwamba soko lake lipo vizuri, mimi hapo utakushauri kwamba ufuge kuku wa nyama, kwa sababu pindi ambapo watakuwa wametimiza ule umri na uzito ambao unatakiwa kwa ajili ya soko, tayari utauza na utapata faida. Kwa hiyo biashara yako itaenda vizuri. Lakini kama una soko unaliona kwamba haliko vizuri, ni bora ukachagua kufuga kuku wa mayai, kwa sababu kwa dili ambapo, kwa sababu wale wanakaa muda mrefu, miezi 5 ndo wanaanza kutaga mayai. Kwa hiyo ina maana kwa huo muda wote utakuwa unatafuta taratibu, unajipanga kwamba uuzaji wa mayai utaendaje, na ni rahisi sana kukabiliana na kwamba soko limebadilika au halijabadilika, kwa sababu yale mayai hayaharibiki. Lakini pia katika soko hapo, kama alivyosema mwenzangu, broiler pia unaweza ukaamua ukafuga broiler hata kama tatizo ni soko, kwa sababu unaweza ukatengeneza mbinu zako wewe mwenyewe ambazo zinaweza kukufanya ufuge broiler. Kama unaweza ukauza mwenyewe, una supermarket au una duka ambao unaweza ukauza nyama, pia ni vizuri ukafuga broiler, kwa sababu hautaweza kuambulia hasara. Naam, kama unavyofahamu ni kwamba mwisho wa mada moja ndio mwanzo wa mada nyingine. Huu hapa ulikuwa ni mwisho wa mada yetu ya leo, lakini kabla hujaendelea na mada nyingine, kumbuka kusubscribe ili uweze kupata vitu vizuri.
pia utuambie hapo chini kwenye comment, kati ya mimi na Remi umependa ipi? Yaani umependa broiler au umependa team layer? Kwa hiyo hapa kuna timu mbili, kuna team broiler na team layer. Team broiler msiniangushe, pigeni like za kutosha, pia mcomment hapo chini kwamba mnaonaje kufuga broiler.
Team Layers mikono juu.
Yeah, huo ni mwisho wa mada ya leo. Ciao.
Hello, welcome to Bwana Shamba channel, and today you're with Glorioso. So today we're gonna asking people where is Israel located. Stay tuned. Hello, today I'm with Jamila.
Jamila.
I'm gonna ask you if you have an idea where is Israel can be located, at what continent?
I don't know.
What language does the Israel speak?
Think Hebrew.
Hebrew. So can you give an example of Hebrew that Boker Tov, what does it mean?
Mm-hmm. Boker Tov. Yeah. Good morning.
Good morning.
Yeah. Mm-hmm.
And
And what else? And Laila Tov. Good night.
Laila Tov, good night.
Yeah.
That's all.
Mm-hmm. Yeah.
Thank you. Thank you, Jamila.
Okay.
Which continent does the Israel can be found?
Israel is found in Asia.
Asia.
Yeah.
So what does the Israel major languages that they use?
They use Hebrew and the Arab.
Oh, that's good. Today I'm with Shane.
Shin.
So I'm gonna ask you a question. Where is Israel Can be located at what continent?
I don't know.
You don't know.
Hey, maybe he knows.
So major languages does Israel speak?
It's Hebrew. Yeah.
Hebrew, but there is also Arabic.
Oh yeah, mix.
So can you give an example of those two language?
No, I only know about Hebrew and Arabic.
Hebrew.
I don't know. Toda Raba.
Toda raba, what does it mean?
Thank you very much.
Thank you. That's all.
Thank you.
Thank you, thank you.
I'm James.
James.
Yeah.
So I'm gonna ask you a question. Which continent does the Israel can be found?
In Asia.
In Asia?
Yeah.
Manishma.
Yeah.
What does it mean?
It's just greetings.
Greeting.
It's like saying hi.
So that's all.
Yeah, that's all, bro.
Thank you. Thank you, man.
You are welcome, bro.
Today I'm with
Darlington Bauman from Liberia.
Darlington. So Darlington, can I ask you a question?
Sure.
Which continent does the Israel can be found?
Come again, please.
Which continent does the Israel can be found?
You can find Israel in Asia.
Oh, in Asia. So what does the Israel major languages they use?
They speak Hebrew.
Hebrew only?
They speak Arabic also.
Oh, so can you give us an example of those two languages they used?
Yeah. Oh, okay, ready. Shalom is hello, and to that Rabbi, thank you very much.
What does it is it Hebrew or Arabic?
That's Hebrew.
So can you give us an example of Arabic?
No, I can't give you an example.
Oh, so that's all.
Yeah, that's all.
Thank you, thank you, darling.
Thank you, brother.
Ya bwana, huo ndo mwisho wa Msema Session ambaye leo tulikuwa na host wako bwana Lorioso. Huyu ni rafiki yangu Lorioso ambaye soon na yeye anaenda kufungua YouTube channel yake na tutakuwa tuna share baadhi ya mambo. So don't forget to subscribe, comment, like pamoja na kushare. Atatokea kwenye vitu vingi sana bwana Lorioso. Nice bwana Lorioso. Okay, thank you.
Naam, huu ulikuwa mwisho wa kipindi chetu cha kilimo na mifugo kutokea Israel. Mimi naitwa Abasi Alfani. Usisahau kunifollow Instagram, natumia abasi_alfani, na uniulize maswali yako ambayo nitakuwa nayajibu kupitia vipindi vya Kiulizo Time ambavyo vinakuwa vinaruka katikati ya wiki. Pia vile vile usisahau kwenda kwenye channel ya Changamkia Fursa TV, one of my brother ambaye naye pia anatoa elimu kuhusiana na kuku, ambapo link naiweka chini ya description ya video yangu hapo chini. Uingie hapo uangalie, ametoa video mbalimbali kuhusiana na kuku, atakufundisha ni namna gani ufugaji wa kuku, mabanda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakuwa kama vile tuna share, ina maana utakuja kwangu nitakufundisha na pia kwake yeye atakufundisha. Pia ukimuuliza swali anakujibu. Ni mtu ambaye yuko vizuri na anafundisha vizuri. Ya, chao.